Ujumbe wa amani kutoka nchi jirani ya Somalia, viongozi na baraza la wazee wa kaunti ya Mandera wanawahimiza wakazi wa eneo la kaskazini mwa Kenya kuimarisha amani miongoni mwa jamii zinazoishi karibu na mipaka ya Ethiopia na Somalia kwa manufaa ya raia wa mataifa hayo matatu. Wakiongea jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya amani ulimwenguni, viongozi hao waliwahimiza raia wa maeneo husika kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuwawezesha kukabiliana na visa vya mashambulizi na uhalifu ambavyo vimeshuhudiwa katika eneo hili katika siku za hivi majuzi. Wito huu umetolewa majuma 2 baada ya watu 8 kuuawa katika eneo la Banisa, kaunti ya Mandera, karibu na mpaka kati ya Ethiopia na Kenya.
Wikendi iliyopita, viongozi na baraza la wazee katika kaunti ya Mandera, wazee wajumbe wa amani kutoka nchi za Somalia, walikutana jijini Nairobi. Wakati wa mkutano huo, viongozi hao waliwahimiza wakazi wa maeneo hayo kuendelea kuishi pamoja kwa amani na nchi za Ethiopia na Somalia kwa manufaa ya mataifa hayo matatu. Viongozi hao wakiongozwa na meja mstaafu Hussein Abshiro walisema kuwa changamoto za ukosefu wa usalama zilichochewa na ulanguzi wa silaha ndogo ndogo kutoka nchi jirani za Ethiopia na Somalia.
Their main intention is to make sure the region in the northern corridor and the porous border of Kenya that runs from Ras Kamboni to Bula Hawa, a town bordering Mandera town. We want to have peace. We want to negotiate for peace in the general Horn of Africa.
They gave us a message that we should live, we should coexist or make integration with communities, other Somali communities who live with us. And we have 100% taken and heeded their advice.
Wamewahimiza wakazi wa eneo hilo kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuwasaidia maafisa hao kukabiliana na visa vitakavyoibuka vya ushambulizi na visa vingine vya uhalifu vilivyoshuhudiwa katika eneo hilo katika siku zilizopita.
What we are simply doing is to come out publicly and start negotiating peacefully through diplomatic route. They are coming here to collect ideas. They are coming here to see our position. They are coming here to see the type of communication we are passing to our government.
We ask our government to always support this structure called Council of Elders. This is a very important structure. Actually, we have even shown, we have shaped the politics of this nation one time around 2013.
Walisifia baraza la wazee kwa jukumu lao muhimu la kuboresha hali ya usalama katika eneo hilo. Viongozi hao walihimiza serikali kusaidia baraza hilo la wazee kudumisha amani katika eneo hilo.
What I want to appeal to the government is that peace cannot only be attained by force, nor only by machineries. Peace can attained by only making the due process of following maybe what the elders are doing.